Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo, ambapo leo ningependa tusome mimi na wewe kitabu cha Mathayo sura hii ya 25. Tukianza mstari wa 14, nitasoma kwa haraka. Yes. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Kila mtu kulingana na kadiri ya uwezo wake yule mtu akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka talanta kwangu 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ulikuwa mwaminifu kwa machache, mstari hapo, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Twende mstari wa 22, anasema akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Yes, mstari wa 24 anasema akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya, bali nikaogopa, nikaweka, nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakokuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kutoka kwenye Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 30 ni kwamba Mungu alivyotuumba anatupa vitu kulingana na uwezo ambao unakuwa unafanya kazi ndani yetu. Kama hawa watumwa wake watatu ambao alikuwa amewapa talanta tofauti tofauti. Hakumpa tu talanta moja, ila aliangalia na uwezo wake. Ndio maana akapewa talanta moja. Mwingine huyu pia hakupewa tu talanta 2, lakini alipewa talanta 2 kulingana na uwezo, na watano pia vile vile. Kwa mimi na wewe pia Mungu ameweka vitu ndani yetu. Na hivyo vitu alivyoweka ni upekee ambao uko ndani. Sisi ndio ambao tunaweza tukaufanya. Ameweka huo, anajua uwezo wetu jinsi gani ulivyo, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo anajua uwezo ambao uko ndani yetu. Mungu anachokitaka kutoka kwetu ni sisi kuweza kutumia kile alichotupa ili tuweze kuleta matunda zaidi kulingana na kile ambacho ametupa. Lakini tutawezaje kuleta matunda kulingana na kile alichotupa? Biblia inasema wanangu mnaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa maana tunapopata maarifa ya neno la Mungu, tunapopata maarifa ambayo ni chanya, ambayo yanatusababishia kuweza kujiona kwa uzuri yale mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yetu, inamaanisha kwamba tutakuwa. Inamaanisha kwamba tutajifunza taratibu taratibu, na mwisho wa siku tutakuja kuleta matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, lazima tujiequip, lazima tujiwekeze katika kuweza kutafuta taarifa ambazo ni chanya, katika kuweza kulijua neno la Mungu. Biblia inasema ijueni kweli na hiyo kweli itawaweka huru, tena huru kweli kweli. Kwa maana pale ambapo tunamrejelea Mungu, pale ambapo tunataka kuanzisha, pale ambapo tunataka kujua yale Mungu ambayo ameweka ndani yetu, tukawa na kiu itokayo ndani, mioyo yetu ikapondeka kwake, mioyo yetu tukamkabidhi yeye, inamaanisha Mungu atatujaza.
Kwa namna kubwa, kwa sababu mwenendo wetu watoka kwake na hakuna yeyote ambaye anaweza akajua na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa talanta ambayo Mungu amekupa ndani, upekee ambao Mungu amekupa ndani, Mungu anataka uzae, uzalishe kupitia huo. Na nakukumbusha kwamba Mungu anatuambia alitujua kabla hajatuweka kwenye matumbo ya mama zetu. Mungu ametuweka sisi kuwa watu ambao tutakuja kuleta matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia hapa mstari wa 29 Biblia inasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa, kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mungu anataka tukue kutokea pale ambapo ametupa, kutokea pale ambacho, kutokea kwenye kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Kwa mfano, tunaona sasa hivi watu wengi tunajikuta tunajiingiza kwenye mikopo ambayo haisemezeki. Mwisho wa siku inakuja inatupa stress ambazo hazina msingi. Lakini Mungu anachotaka kutoka kwetu ni kuelewa, kuthamini katika kile alichotupa. Kutokana na kile alichotupa tuweze kuendeleza kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano labda tuende tu mfano ambao ni realistic, ina uhalisia. Labda mwingine anaweza akawa anataka kuanzisha biashara. Akaona bwana mimi sina pesa, ni mpaka tu fulani fulani awepo, nipate hiki nipate hiki. Lakini huyo mtu kuna kitu ambacho anacho, ambacho amezaliwa nacho labda. Au pia kuna baraka ambazo Mungu anampa, kuna kiasi cha pesa ambacho mtu anakuwa anapata. Kwa maana kiasi kile kama mtu angeweza kupay attention kwa makini, inamaanisha angeweza kuanza na kile kidogo alichonacho. Lakini watu wengi tunadhani kwamba kuna watu wanawajibika kwa ajili ya maisha yetu. Sisi inabidi tupokee tu kutoka kwa watu. Lakini Mungu anachotaka kutoka kwetu ni kuelewa, kutukuza kile Mungu alichotupa. Alafu kutoka kwenye ile ambacho ametupa, Mungu atatujaza tele kutokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni muhimu sana tuweze kutumia kile ambacho Mungu ametupa. Tuweze kukua kutoka pale. Ukikua kutoka pale, hata watu wengine huko wakiona juhudi unazozifanya, ndipo watakuja kusapoti katika kile unachokifanya. Lakini tunapokuwa tunataka tu kutoka kwa wengine, tunaona kwamba sisi hatuwezi. Kuna watu special ambao wanaweza kufanya haya. Tunajidanganya sisi wenyewe, lakini tunazidi kujipotezea muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda na anataka tuhusiane na yeye moja kwa moja. Anataka tujue upekee aliyoweka ndani yetu, tumtukuze yeye kutokana na kile ambacho ameweka ndani yetu. Ndipo tutakapofanikiwa sana, ndipo tutakapoenda mbele zaidi. Ila otherwise tutajidanganya sisi wenyewe na mwisho wa siku tutakuja kuona mambo hayaendi, kwa sababu kama mstari wa 29 unavyosema, mwenye nacho ataongezewa, ambaye hana hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kukithamini kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Thamini ambacho Mungu amekupa. Mtukuze Mungu katika hicho kidogo. Weka bidii katika kuyafanya hayo ambayo Mungu amekuelekeza uyafanye. Ndipo ambapo tutakuwa sana, tutagrow kwenda mbele, na mwisho wa siku watu wataona matunda kupitia kwenye maisha yetu. Tutazalisha zaidi kupitia kutokana na kile ambacho Mungu anakuwa ametuwezesha nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ili neno naomba uzidi kulitafakari, uzidi kulielewa zaidi na zaidi, tukikumbuka kwamba akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa maana gani? Mungu alishakubariki wewe katika baraka zote za rohoni, kama kitabu cha Efeso kinavyosema. Zile baraka inategemeana na wewe kuweza kuzielewa kwamba unazo. Vile vitu vikubwa elewa Mungu amekupa, najua namna gani unaweza ukavitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda mno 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 mno, na sababu yeye kutuweka kwenye dunia ni katika sisi kuishi katika ule upekee wetu, kama kulingana na uwezo ule ambao ameweka ndani yetu. Na hii yote tumeona reference kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura